Yes, tunaendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia. E bana, tunafahamu kabisa taarifa kubwa ni Wema Sepetu kuweza kupata mtoto. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo of course siku ya leo vimeweza kutrendi tangu asubuhi ni kuhusiana na Mange Kimambi kuweza kuandika ujumbe kutoka huko Twitter, kwa maana ya X. Of course aliandika ujumbe ambao maneno yale yamekuwa kama vile ya kumshutumu Wema Sepetu, mara mtoto alompata amekuja katika nyakati mbaya, mtoto hana baraka na vitu kama hivi hapo. Kaongea maneno mengi sana makali ambayo of course siweze kuyasogeza hapa. Lakini amekuwa ni mtu ambaye anamshutumu Wema Sepetu kwamba hakustahili kupata huyo mtoto kwa sababu yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakishabikia kwa yale mabaya ambayo of course iliweza kutokea katika kipindi cha Oktoba 29. Sasa amekuwa akizungumza hayo mengi sana na ameweza kusema kwamba hata huyo mtoto mwenyewe msimpe sifa ozu, mara sijui mtoto kafanyiwa nini nini, mara na vitu kama hivi hapo, hakuna shughuli yote aliyoifanya. Sasa Wema Sepetu hajapenda haya yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa na Mange Kimambi huko kwenye X, ambapo amekuwa akizungumza mambo mengi sana na watu wameanza kwenda kushadadia kinoma noma kile ilichokiandika Mange Kimambi. Lakini Wema Sepetu akaona isiwe shida, wewe si unajua sana kuzungumza, basi na yeye pia kutoka huko huko akaenda akakomenti kwenye page ya Mange Kimambi pale na akakomenti ujumbe ambao unasema hivi: huu dada kumbe ni of course hilo ni tusi hapo ambalo sisi tumeliweza kuliziba hapo ili mradi tusiweze kuonesha au kuvunja protocol za hizi kazi ambazo tunafanya. So aliacha tusi hapo kama kawaida. Tunafahamu Wema Sepetu amekuwa ni miongoni mwa mtu ambaye anafanya reaction mapema sana. Watu wengi wameshangaa kwa nini Wema ameweza kufanya hivi au ameweza kumjibu Mange Kimambi hivi mapema. Na ni kwa nini? Unajua historia ya Wema pamoja na Mange Kimambi imekuwa ni ndefu sana kwa sababu Mange Kimambi na Wema Sepetu walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Hata katika ile sehemu ya Diamond ya Forever, wao ndio walikuwa sehemu ya waandaaji ya ile kitu, kwa sababu Mange Kimambi alikuwa kipindi hicho anafanya kazi na timu ya Clouds, alikuwa anafanya kazi nyingi, alikuwa anatengeneza hizi kiki nyingi kwa ajili ya Diamond na Wema Sepetu ziweze kutoka. So walikuwa ni washikaji, walikuwa ni marafiki, lakini pia hata Mange Kimambi alikuwa anakaa nyumbani kwa kina Wema Sepetu. Kwa hiyo ye mwenyewe ameshangaa kuona kwamba kwa nini mtu ambaye anafahamu haso zangu, anafahamu kila kitu ambacho tulikuwa tunafanya way back, nimepitia kipindi kigumu, anatafuta mtoto, afu leo hii anakuja kumwandikia ujumbe mzito kama ule ambao ye mwenyewe pia ameweza kukasirishwa. Sasa tukiachana na Wema Sepetu, tunafahamu tagi la Wema Sepetu ni kubwa sana. Tagi la Wema Sepetu bwana limeenda kwenda kumtukana vibaya sana Mange Kimambi, matusi mazito makubwa ameweza kutukana Mange Kimambi mpaka kuna baadhi ya watu wengine wanasema kwa nini Mange amekuja tena huku kwenye mambo ya umbea wakati sisi kuna harakati tunazifanya. So matusi yamekuwa ni mengi, ametukanwa na Mange Kimambi mpaka sasa hivi huko X hajaposti chochote. Ni kama vile zile harakati zao za kufanya zinakwenda kupotea kwa sababu ya hicho ilichokifanya. Na mimi nitaendelea kusogezea story nyingi sana hapa ambazo zinaendelea kutrend huko. Hii hapa ni Drama Media, it's your boy Drama.